Leo tunataka tuangalie athari ambazo zinapatikana kwa watu au zinaishi na watu ambao wamefungwa. Kuna athari zozote kuishi chini ya laana na vifungo vya familia? Kama athari zipo ni zipi?
Kama ambavyo tumeendelea kukichambua hichi kitabu cha Mambo Yahusuyo Damu, Laana na Baraka katika Familia.
Yeah.
Na jana tuliangalia vizuri kabisa maana ya laana.
Mm. Yeah.
Tukasema laana ni maneno, ni matamko ya kiroho ambayo yanafunga maisha ya mtu.
Mm. Mm. Yes.
Na ni kweli kabisa kama dada Levina alivyoniuliza kwamba je, kuna athari kuishi kwenye laana
Na
Mm.
na vifungo?
vifungo.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Yaani dada Levina, inawezekana wewe mtu ufungwe afu usiwe na athari.
Mm.
Kuna athari. Na athari ya kwanza ambayo ningependa kuizungumza, athari mojawapo ya mtu kuishi kwenye laana au kwenye kifungo ni kukosa amani na furaha ya ndani.
Mm. Yes.
Kukosa amani na furaha ya ndani.
Mm.
Nimekuja kujua kwamba ndio maana hata Yesu, yani amani na furaha ni vitu ambavyo hauwezi kuvilipia.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinakuja automatic tu kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Ndio maana hata Yesu alivyokuwa anaondoka alisema amani yangu nawapa,
Mm.
Na wachieni.
kwa sababu alijua hakuna sehemu yoyote unaweza ukapata amani.
Yeah.
Ndio maana hata ndugu zangu wanasema peace is something that money cannot buy.
Yes.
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 Yaani amani ni kitu ambacho hata pesa
Haiwezi kununua.
Haiwezi kununua.
haiwezi kununua. Unaona kuta mtu ana pesa, ana nini, bado anaishi na laana, anakosa amani.
Mm.
Kwa nini jamani huyu ana mabilioni, anaweza akapanda ndege asubuhi, jioni, kesho hivyo.
Yeah. Mm.
So laana athari yake kubwa sana inakukosesha amani, inakukosesha ile furaha ya ndani
Mm.
Ndio.
kabisa. So unakuta mtu anacheka kwa nje, lakini kumbe ndani
Na
Mana.
anavuja damu,
maumivu, maumivu.
Yeah.
ana maumivu makali.
Yeah.
Sasa hiyo ni athari ya laana, kukosa amani, kukosa ile furaha ya ndani.
Mm. Mm.
Maana laana huwa ni roho yenye uzito, kwa inampa mtu uzito.
Yeah.
Kwa ni ngumu sana huyo mtu kuwa na amani, ni ngumu sana huyo mtu kuwa na furaha ile ya kweli ya ndani kabisa, kutokana na vile vitu sasa ambavyo anakuwa
Mm. Mm. Yeah.
Anavipitia.
anavipitia.
Yeah.
Mm.
Yes. Na athari nyingine ya laana ambayo tunaweza tukaiangalia ni kufungwa kiroho.
Yeah. Yes. Mm.
Unakuta mtu anakosa ule uhuru wa kusikia sauti ya Mungu.
Yeah. Mm.
Mtu anakosa ile nguvu ya kusoma neno la Mungu, anakosa hata nguvu ya kuja ibadani.
Yeah.
Ndio maana unakuta watu wengi ukifuatilia hata maisha yako kabla ya kuokoka, ya kupata maarifa, kujikomboa huko, kuna maisha ambayo uko unaishi uko kwenye laana, lakini ni mzito.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Huwezi kwenda kanisani, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kufunga.
Mm. Huwezi kufunga.
Yaani kwanza unahisi
Mm.
Mambo ni mengi.
mambo yote kama ni ubatili. Yaani unahisi kama ni bana mimi imeshakuwa.
Yeah.
Yaani mtu unajikataa kabisa, unajikataa. So ndio ile unakuwa unafungwa kiroho.
Yeah.
Kwa huwezi kusikia sauti ya Mungu kwa uhuru, huwezi kuomba, huwezi kusali, huwezi kusoma neno, huwezi kwenda kujumuika.
Mm. Yeah.
Ya hiyo pia ni athari ya kuishi kwenye laana.
Mm.
Sasa ni athari kubwa sana mtu kukosa uhuru wa kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Kukosa uhuru, kukosa muda wa kusoma neno ni hatari, kwa sababu neno linasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno.
Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Sasa mtu ukikosa nguvu, ukikosa uhuru, ukiona uzito wa kumtafuta Mungu, hiyo ni hatari zaidi. Yaani laana umeshakupa hiyo athari, tena unapata athari mara
Yes.
Zaidi.
Zaidi.
mbili zaidi.
Yeah.
Yes, na athari nyingine ni kwamba kila kitu unachoshika kinapotea.
Mm. Mm.
Hakidumu hata ukikishika pia, yes.
Yaani hakishikiki mkononi, hakishikiki mkononi.
Yeah.
Hiyo ni biashara, ni kazi, mahusiano.
Mm.
Baby umempata tu mwezi uliopita, unataka kufunga tu mwezi wa pili, baby katoweka.
Mm. Mm.
Biashara imevurugika. Na ulianza tu vizuri.
Yeah.
Kwa
Duka
Mm.
kila unachoshika, yani ni kama ile, ni mfano, yani kama pesa.
lilijaa.
Mm.
Pesa inakuja kama mvua, inatoweka kama jua.
Mm.
Yaani ghafla tu mambo hayaeleweki.
Haeleweki.
Umepata kazi imekuja vizuri tu, umefurahi, mwezi mambo si mambo.
Yeah. Mm.
Mara kampuni si inahama na wewe hapo hauna passport huwezi kuhama.
Mhm.
Au mara tumepandisha sijui ni nini, wewe vigezo huna. Yani mambo kwanza, sababu kwanza zinakuwa
Mambo yanakuwa ni mengi.
Inakuwa hazieleweki.
hazieleweki. Ndio mtu anakuambia yani mimi sielewi, kwani nimefukuzwa kazi, nawahi kazini, nafanya hivi.
Yeah. Yeah.
Hakuna sababu za msingi.
Yani hakuna sababu za msingi na unakuwa mambo yasikiki. So kila kitu unachokishika mkononi hakishikiki.
Mm.
Hiyo ni athari nyingine ya kuishi chini ya laana.
Yeah.
Nyingine ni matatizo kujirudia rudia.
Kuta jambo hilo hilo linakurudia.
Unasolve wiki hii, wiki ijayo linajirudia hilo hilo.
Yeah.
Kwa mwezi mara tatu.
Unasolve tatizo hili linajirudia tena.
Mm.
Unasema nini kinaendelea?
Yeah.
Hizo ni athari.
Mwisho wa siku unaona kama ni kawaida.
Yani unakuwa unateseka kwa sababu haiwezekani Levina yani leo ufagie hapa.
Mm. Mm.
Yani kama mtu anafagia, anamaliza kufagia, takataka anazikuta nyuma.
Yeah.
Mm.
Anafagia tena, kamaliza kufagia anakuta tena uchafu huko nyuma aliotoka kufagia.
Mm.
So inakera. Ndio maana hizi athari, mambo ya laana ya kuzingatia sana, kwa sababu hizo vitu huo ndio zinapelekea mpaka watu kujinyonga,
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
mpaka watu kunywa sumu. Wewe Levina, tuchukue mfano wa kawaida, wewe unafagia, unarudi huko nyuma mata uchafu.
Mm.
Unafagia uchafu. Hivi kweli kinachoendelea ni nini hapo?
Unapata maumivu, yaani unakuwa unajiuliza maswali.
Hasira ndio ya.
Mm.
Yes, na unakuta mtu anapata mchumba anatoweka, anapata mchumba anatoweka.
Au anahama
Haya, kwenye biashara
Yeah.
au wale wanaohama nyumba.
anafanya biashara, kila biashara akishika hivyo
Mm.
Mm.
hivyo, hasara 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 hasara.
Kweli. Kweli.
Yaani baada ya kuongezeka, yani akiweka pesa yani baada ya kuendelea mbele inarudi nyuma.
Mm.
Ndio maana mpaka inapelekea watu kukata tamaa, kunywa
Inarudi nyuma.
Wengine wanachukua
Mm.
sumu, kufanyaje, kujiingiza kwenye
mikopo mingi.
Mm.
mambo ya uasi tena, yani like ana
Mm.
Yeah.
like sasa maisha yangu. Ndio maana ukienda pengine watu ambao ni wa Dar es Salaam, Sinza Mori nadhani pale ni
Mm.
Mm.
maeneo watu, unakuta yuko pale ni mzuri, amekosa nini? Mbona ana nguvu, anaweza kufanya kazi?
Mm.
Hujui anaishi chini ya laana, yani amejizira sasa.
Mm.
Mm.
Afanyaje? Anaona kama like sina
Kajisusa.
Mm.
thamani.
Mm.
Kitu kingine ni kutokuona matokeo kwenye kila unachokifanya.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu ana bidii. Yeye unakuta mbona ni mpambanaji, ana nguvu.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kama ndo kutangaza kusema, ana sauti nzuri, anaweza kukushawishi, lakini haoni matokeo.
Yeah.
Mm.
Yaani mtu anafanya kazi kwa bidii kwenye kila sehemu, anakuambia ni mimi nipe kitu chochote kile naweza kufanya.
Mm.
Na
Mm.
Mm.
hata wewe unaweza ukamuona, yani huyu hapa hakuna jambo anashindwa.
Mm.
Ana nguvu, ana akili, ana influence kila kitu, lakini unakuta haoni matokeo.
Mm.
Yaani maisha yake yanakuwa ni kama anavyofanya hizo kazi na bidii zote ni kama betri.
Yeah. Mm.
Mm. Tubetulo.
Yeah, yani inakuwa ni kama ni simu haina chaji, yani muda wote iko
Yeah.
Mm.
2%, 2%.
Mm.
Yani anafanya kazi lakini muda wote simu iko 2%,
Mm.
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 2%. So hizo ni baadhi ya athari za kuishi chini ya
Chini.
Mm. Mm.
laana na chini ya vifungo.
The familia.
Yes.
Kuongezea hapo Levina, Rachel ametoa mfano mzuri, mfano yule mtu ambaye anakuwa anafagia tu muda wote alafu uchafu unarudi.
Yes, Brian. Mm. Anakuta uchafu unarudi. Mm.
Unajua inatia hasira sana.
Mm.
Sana.
Wewe unageuka kila muda unakuta tu uchafu umerudi. Sasa kitu kingine pia hapo ni inasababisha, unajua mtu unakuwa usogei,
Mm.
Yeah.
umalizi kazi. Kwa hiyo unakuwa unafagia unarudia tena.
Haufiki unakokwenda.
Unafagia una delay. Kwa hiyo unakuwa unachelewa. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kiukweli kinatia hasira.
Mm.
Lakini pia kwa mfano unaona huyo umezungumzia pale, unakuta binti ni mzuri, lakini ndio hivyo yuko chini ya laana, amejifunga, amefanya nini?
Mm. Mm.
Unajua kusudi lake au kusudi la Mungu juu ya maisha yake inaweza likawa huyu mtu labda itakiwa awe kitu fulani kingine kabisa kizuri, awe na profession nzuri, awe ni daktari, aweze kusaidia watu wengine wengi.
Mm. Mm. Mm.
Anashindwa kufikia kutimiza ile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemkusudia. Kwa sababu gani?
Mm.
Amefungwa tu, yuko chini ya laana, na unakuta hajui,
Iko chini ya laana.
Anateseka, ni mateso.
anateseka. Kwa hiyo ni mateso. Yaani ukishafungwa tu laana, kama tulivyosema kwenye hiyo maana yake ni kile kifungo kilichomfunga mtu.
Mm. Mm.
Ujue tu huwezi kuwa na uhuru kama alivyosema Rachel, yaani huwezi wewe ukawa unatoka
Utaona watu wanakuchukia, kumbe wewe mwenyewe unatembea.
Yeah. Yes, pia ni athari nyingine dada Levina.
Watu wanakuchukia yani from nowhere.
Kukataliwa. Yaani unakuta mtu bila sababu
kukataliwa.
Mm.
kila anakwenda anakataliwa.
Na
Na
Anakataliwa.
anajitahidi.
tuliona juzi kuna mmoja alituma message kwamba ni yeye ni akifika tu sehemu anachukiwa.
Mm. Mm.
Hajamtendea mtu kosa, hajafanya ubaya, lakini tu ghafla tu anachukiwa.
Mm.
Sasa anasema sio sehemu moja, yani kila atakoenda anahama, niende huku nachukiwa, niende huku nachukiwa. So hata roho za kukataliwa ni kwa sababu ya nini? Ya laana.
Sasa natamani tuende tukaangalie mtu aliyeokoka, Rachel, pamoja na Kamafa na Brian. Mtu aliyeokoka anaweza kuishi chini ya laana na akawa hajui mtu aliyeokoka.
Laana.
Maana kuna mtu mwingine anajui sasa mimi nimeokoka hivi nitaweza nikaishi au mpaka niokoke ndio nisiishi. Lakini kuna mtu inawezekana labda akawa ameokoka na anaishi na hajui kama anaishi kwenye hizo laana.
Laana.
Brian.
Kweli, unajua hivi vitu bwana ni viko very very serious, na maisha ya mtu siku zote ni ya kwake yeye mwenyewe, ni very personal.
Mm. Mm.
Swala la kuokoka, yaani kuokoka tu peke yake haifanyi kwamba eti wewe ndio umetoka kwenye changamoto zote. No, tunasema kuokoka ni kama advantage.
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza ni ile nafasi ambayo mtu ameipata.
Okay.
Sasa unasema angalau sasa huyu yuko kwenye mazingira ambayo ni salama sasa ya kumsaidia yeye.
Mm.
Mfano, tuanze kwenye mfano huu tu ambao unaweza nikawapatia watu wakauelewa.
Mm. Mm.
Mtu ni mgonjwa, then huyo mtu kuna watu wawili, mmoja Ni mgonjwa ambaye yeye yupo kijijini, hakuna huduma za afya bora, hakuna matibabu, hakuna specialist, madaktari wazuri, lakini ni mgonjwa kule.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Hata namna tu ya kupona imekuwa ni tofauti.
Mhm.
Wanaumwa ugonjwa huo mmoja, tuseme labda ni malaria.
Mm.
Alafu kuna mwingine naye ni mgonjwa vile vile, lakini yupo mjini kwenye mazingira ambayo kuna availability ya vitu vyote.
Mm.
Yani mtu anaweza akapata madaktari bingwa hapo, huduma bora anaweza akazipata zitakazomsaidia yeye kuweza kupona ugonjwa wake.
Mm.
Hao watu wawili, scenario hiyo. Mtu yule wa kijijini unasema kabisa yuko kwenye disadvantage, yani yuko tayari kwenye tunasema disadvantage hivyo hivyo, yani anaweza akafariki au jambo lolote bali linaweza likamtokea.
Mm. Likamtokea. Mm.
Huyu wa mjini yeye ana unafuu angalau, lakini unajua kwenye kumeza dawa, kupata matibabu, juhudi za mtu binafsi inabidi zitumike.
Mm. Angalau. Mm. Zipatikane.
Yeah.
Mm.
Tutakushauri, tutakutia moyo kula, tutakufanya nini, lakini wewe mwenyewe usipotaka, tunakupa dawa meza, haumezi, umeweka mdomoni, tumepotea tu, umetema, umetupa.
Na hiyo ipo.
Hiyo ipo, unaona, tupa kitandani, umeangalia hivi, mimi sitaki hizi dawa, mtu hapati nafuu.
Tupa kitandani. Chap chap. Tunaona mtu apati nafuu kumbe.
Kwa na zile yuko available na hivyo vitu vyote, madaktari wanakuja na muangalia, mbona wewe afya yako haizidi?
Mm.
Kwa mtu kama huyo ujue tu hata daktari afanyaje, kama yule mtu hataki kupona hawezi kupona.
Mm. Kwa hiyo maamuzi ya kupona yako kwa mtu binafsi.
Maamuzi ya kupona yako kwa mtu binafsi.
Mhm.
Sasa mfano wetu tunaulileti vipi na swali ambalo umeliuliza hapa, kwamba mtu uliokoka ni sawa sana huyu mtu ambaye yuko mjini, kwamba wewe unakuwa uko available na vitu vya
Mm. Mhm.
Na usikute na kama Mwananyamala Hospital, yani nyuma ya Mwananyamala Hospital.
kukusaidia wewe kutoka hospital. Na unakuta laana nyingi ambazo zinatukuta au zinawakuta, nisijiweke, zinawakuta watu ambao wameokoka ni unakuta ni zile za kifamilia.
Mm. Bora nikajitoa. Ehe.
Nakata ni zile za kifamilia ambazo zinatembea kwenye damu, kwa sababu baba anapendaga kusema wewe kama macho umechukua ya kwao, sijui mdomo,
Mhm.
Pua
vimasikio, pua, watu wakikuona huyu kama baba yake.
Na watu wakikuona wanaona hii ni picha kabisa.
Sasa sembuse damu na vitu vilivyokuwa kwenye damu yenu.
Mm. Mm.
Kwa lazima tutakuwa umebeba vile vitu. Ni kama mtoto tu anavyokuwa, anavyozaliwa.
Mm.
Akizaliwa yule mtoto, huwezi ukasema hapo hapo, lazima tutampa vyakula, tutaenda naye taratibu, juhudi na bidii za mtoto kula, yeye mwenyewe kuendelea kula, ndo ananenepa.
na mzazi.
Yeye mzazi kuhakikisha mtoto anakula mazingira mazuri, ndo ananenepa.
Mm. Mazingira mazuri.
Huo tunaweza tukaunganisha na ule mfano wa kwanza. Kwa hiyo inakuja the same applies kwetu sisi.
Mm.
Mtu akiokoka pale anakuwa ni kama mchanga, lakini mtu akiokoka anakuwa pia ni kama yule mtu mwingine ambaye yuko sasa kwenye mazingira mazuri ya kupata maneno ya Mungu, ya kupata maombi, ya kupata mafundisho na maarifa ya kumsaidia yeye.
Mm. Mm. Mm.
Mtu kama huyo, kuna kitabu unakuta kuna mwingine ameokoka mpaka sasa hivi yuko chini ya laana, is not exception, yuko bado chini ya laana, lakini yuko available na resources.
Mm.
Kuna vitabu, unaona, kuna mafundisho mtumishi wa Mungu anayafundisha pale, lakini bidii ya mtu yeye kutaka kufahamu, okay, inabidi kumbe niombe.
Mm.
Mchungaji unaweza kukuta anamwambia kabisa, sasa jambo lako hili unalopitia, solution hapa ni kufunga na kuomba.
Yeah.
Chukua haya maarifa, chukua hivi vifungu vya Biblia, simamia hivi, omba. Hii changamoto sio ya kawaida, mimi nitakusaidia kukupatia hivi, lakini swala la wewe kutoka ni la kwako binafsi. Yaani ni la kwako, ni bidii yako binafsi kugenerate.
Yeah.
Kwa mtu usije akasingizia akasema, bwana mimi nimeshaokoka tayari. Kwa ni kweli mtu ambaye ameokoka anaweza akawa anaishi chini ya laana kabisa, lakini inabidi yeye aweke juhudi binafsi za kusoma.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu amejitahidi sana, baba yetu Pastor Tony kaandika vitabu kama hivi Matters of the Blood.
Mm.
Atakufundisha, ataongea na wewe. Tenga muda, funga, omba.
Mm. Mm.
Unajua muda mwingine hata sio vifungo, muda mwingine uvivu tu. Yaani hivyo hivyo mtu tu ni uvivu tu wa kawaida wa mwili, ni kushinda tu. Mtu unaamua okay, sasa hivi ninaamua. Unajua ukishachoshwa na jambo fulani likifikia maximum, wewe mwenyewe tunasema hapa kweli sasa mimi nimechoka, nitaamua nifanye haya maamuzi ili niweze kutoka kwenye hizi changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka anaweza akaishi chini ya laana kabisa, ndugu msikilizaji, anaweza chini ya laana, na yeye mwenyewe anaweza asijue, na mwingine anaweza akajua pia vile vile, haimu exclude. Yani kuokoka ni hatua ya kwanza ambayo inakuweka kwenye mazingira mazuri sana. Kwa kama mtu hajaokoka nyumbani, tunashauri watu okokeni, okoka, kwa sababu ukiwepo pale inakusaidia wewe kuwa
Mm.
Ni kama ID, kitambulisho.
available. Ni kama yes, kama kitambulisho kinakupa wewe nafasi na, yani unaingia kwenye mji mwingine ambao una vitu vyote unaweza ukavipata kwa ajili ya manufaa yako wewe, ila kinachotakiwa zaidi ni bidii yako wewe kuongeza ili uweze kutoka kwenye hiyo changamoto.
Yeah.
Baba, asante sana Brian. Baba ana tabia kusema kuokoka hakumaanishi kwamba umemaliza kila kitu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yaani ni hatua ya kwanza, na ukishaokoka shetani haogopi.
Ya kwanza. Mm.
Yaani humtishi kwamba eti umeokoka Recho.
Naogopa. Mm.
Je, unacho unachokijua?
Unachokijua
Yeah.
Unacho unachokijua kuhusiana na neno la Mungu? Yaani shetani haogopi.
Yeah.
Yaani atakuruhusu uende kanisani. Baba alisema atakuruhusu uende kanisani, atakuruhusu uvae vizuri, ukifika kanisani utasinzia.
Mm. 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 Yeah. Kweli.
Yaani ni jambo la kwanza, ni kwenda kanisani atakuruhusu, anakuambia ukifika pale utasinzia.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Wakati wa neno lako atahakikisha unapiga miayo, kichwa
Ni kweli kabisa.
Mm.
kitakuuma sana. Sasa wewe je, utawaza kichwa utoke nje ukanywe maji au utawaza uende toilet?
Mm.
Yaani baba alisema siku moja, sio lazima ukikaa hapa utoke toke nje.
Mm. Yeah.
Hizo ni tekniki za shetani.
Yaani hebu tulia.
Yeah.
Tulia, yes.
Sasa kuokoka, msikilizaji na mtazamaji wa online, kwamba haimaanishi umemaliza kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Unaweza ukawa umeokoka na unaishi kwenye laana kama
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 kawaida.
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 Kwenda ibadani hakumaanishi umemaliza kila kitu.
Yeah.
Yes.
Utaendelea kuumwa kama kawaida. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hulijui neno la Mungu.
Yeah.
Mm.
Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi.
Yeah.
Ndani yenu.
Swala la kukaa kwa wingi ni maamuzi yako wewe.
Yes.
Ndio, ndio.
Sasa basi, mimi nilikuwa wakati Brian anazungumza nikawa napitia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 ule mstari wa 7 unasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah.
Si unanielewa?
Mm.
Lazima kujifunza. Yaani hatua ya kuokoka ni ya kwanza.
Yes.
Kama mtoto anavyozaliwa, mtoto akishazaliwa ana process za ukuaji.
Mm. Yes. Yeah.
Siku moja mama Pitia akasema mtoto akikua, akizaliwa hauanzi hapo hapo kumpa uji, unamuua huyo mtoto, utumbo wake bado.
Mm. Yeah.
Makande.
Yeah.
Ehe, unampa ugali, unampa nguna, unampa tembele.
Ugali. Yeah.
Tembele tu kwa mtu mzima linaweza likakukaba, maana lile ni refu, unanielewa vizuri?
Mtoto mdogo. Yes.
Anasema mtoto anapokuwa ana hatua zake za mchakato. Je, ulipookoka una taarifa gani sasa wewe kama mtoto wa Mungu unazozijua
Mm.
Yeah.
Mm.
kuhusiana na baraka, kuhusiana na laana?
Yeah.
Kweli tumezaliwa na baba na mama, lakini je, unajua kwamba unaweza kujitoa kwenye hizo laana ambazo zipo kwenye ukoo wenu?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unajua kama unaweza kutoka kwenye hayo magonjwa? Lakini ni mpaka uwe na taarifa sahihi.
Mm.
Yeah.
Yes.
Pastor Tony ametusaidia kutuandikia kitabu.
Mm.
Watu wa Mungu ambao mnatusikiliza na kutufuatilia, kitabu hiki ni cha muhimu sana kusoma.
Cha msingi.
Mm.
Yaani ni cha muhimu sana sana sana, kwa sababu ndio maisha yetu yalipo.
Sana. Mm. Mm.
Huwezi kusema umeokoka, huwezi kumshuhudia mtu habari za Yesu anayeokoa wakati akikuangalia wewe ni mgonjwa.
Yeah.
Unamwambiaje? Unapataje confidence ya kusema Yesu anaweza?
Mm. Mm.
Huna nauli.
Mm.
Siku moja mimi napenda kutoa mifano ambayo nakutana nayo Recho.
Mm.
Siku moja naenda nyumbani nakutana na mtu ni ameokoka, anamhubiri Kristo, lakini maisha sasa ya kwake hayako vizuri.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Ni kutokana na taarifa, pengine nawaza taarifa hana kwamba wewe unatakiwa umiliki, wewe utawale.
Mm. Yeah. Yeah, ni kweli. Mm.
Yule mtu hatawali. So amefika pale amehubiri Injili, anatafuta nauli ya kwenda sehemu fulani nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi tena aombe watu. Sasa unajua wakati mwingine ni kweli tunamhubiri Kristo, lakini kama huyo Kristo unayemhubiri hawezi kukusaidia hata nauli, tayari ni changamoto.
Mm-hmm. Mm.
Sasa je, tuna taarifa gani?
Yes.
Sasa yule mtu mimi wakati anaomba hiyo nauli, ilibidi mimi nitoe ili kuondoa rapsha pale, kwamba ningeona kuna kejeli zinataka zianze, kwamba unamhubiri Kristo, tunajua yale maneno Nilibidi nitoe nimpe.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Wakati nampa ile hela pia sikumwacha hivi hivi, nilimpa na dozi.
Nimpatie. Mm.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, njoo nauli nakupa, lakini lazima tuseme tukiishi tunachokizungumza.
Mm.
Kama Yesu anaokoa, huyo Yesu anasema atakupa mali, wewe mbona nauli una?
Mm. Mm.
Sasa ikabidi nianze kutoa maelezo pale, nimwambie mtu wa Mungu, tunapomhubiri Kristo, hebu tuvae uhalisia.
Mm. Yeah. Yeah.
Watu wakiyaona maisha yetu, wamuone Kristo huyo tunamhubiri.
Mm.
Ndio maana Pastor Tony anasema watu watamlaumu sana kwamba mafanikio, unahubiri mafanikio.
Mm.
Ni kweli, kwa sababu watu wakija kwako, cha kwanza wanaangalia kuanzia nje kabla ya kumuona huyo Yesu ndani yako.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Maisha yako yakoje?
Mm.
90% ya wanadamu wanapenda kuona, na ndio maana watu wengi wanaenda kwa waganga.
Mm.
Wewe
Kweli.
Yeah.
unafikiri kwa nini wanaenda kwa waganga? Wanaenda kwa waganga kwa sababu mganga si anamuona physical.
Mm. Mm.
Ukimwambia habari za Mungu anakupenda, Mungu hajawahi kumuona, hajawahi kumexperience. Kwa hiyo watu wanaamini kwenye kuona.
Mm.
Kwa hiyo tukiishi maisha Recho mazuri yenye kumpendeza Mungu, mtu akikuona anasema dada Recho unapendeza, unasema wow, yani Yesu ananitunza.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anayatamani hayo maisha, lakini
Mm.
Yeah.
akikuona sasa unamtangaza Kristo alafu hata hela ya kula, hata kuvaa kwako hakuvutii, ni changamoto.
Umetoka.
Ni changamoto.
Ndio maana tunasema tunaweza tukawa tumeokoka lakini bado tunaishi kwenye laana za Familia.
Mm. Familia.
Ya, ndio maana hata ukirejea sasa Hosea 4:6 inasema watu wangu, yani Mungu mwenyewe anasema
Yeah.
Ni watu
watu wangu
Exactly.
wake.
Yes. Kwa kukosa maarifa.
wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So kuokoka hakukutoi wewe kuishi chini ya laana, lakini kinachokutoa wewe kwenye laana, kinachokufanya wewe usiishi au ujidisconnect kwenye ile laana ni maarifa.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ndio maana siku moja mtumishi wa Mungu Pastor Tony aliwahi kusema hivi, Mungu anafanya kazi kupitia maarifa. Yaani unachokijua ndicho unachokipata.
Mm.
Lakini sasa shetani yeye anafanya kazi kupitia ujinga.
Mm.
Yaani ambacho ukijui ndicho
Kweli.
Ndio hicho.
anakitumia
Anachotumia
Mia.
kukutesea wewe.
kukutesea wewe.
Yeah, so kuokoka bila kujua ni kama tu sijui niitaje, lakini ni
Yaani kuokoka. Mm. Yaani ni kama mimi na mfano huu. Yaani ni kama nyumba, kwa ulivyoelezea ni kama nyumba umeingia ndani na vyumba vingi sana. Hapa imeandikwa mafanikio kwenye uchumi, mafanikio kwenye ndoa, mafanikio kwenye kila jambo. Lakini ni wewe tu kuweza kujua naingia kwenye chumba hiki, nachukua nani nihusu, natoka. Naingia huku, unajiequip, yani unajiweka wewe kuwa vizuri kwenye kila unachokitaka. Kwa hiyo kuokoka ni kama ile nyumba mtu umeingia lakini na vyumba vingi vingi sana, alafu ni wewe tu ndo unachagua sasa niwe vizuri wapi hapa, niwe na unakuwaje vizuri? Maarifa.
Yeah.
Yes, ni maarifa tu.
Kwa unajua nini baada ya kuokoka?
Unajua nini baada ya kuokoka?
Unajua nini?
Yeah.